Basi nikitumai ubuheri wa afya. Leo hii runinga ya FUNNYBOY CLASSIC imekita kambi sehemu za Ganze Bamba ili kuchukua habari kutokana na wachezaji wa chini ya miaka 16. Basi imekuwa kama bahati leo hii nimekutana na vijana wadogo wa timu ya
Da Green Juniors FC.
Da Green Juniors FC. Hii ni timu ya vijana wadogo sana ambao wote wanaonekana kuwa chini ya miaka 16. Basi kabla kupoteza wakati, ningependa kuuliza maswali kuhusu na klabu yao. Kijana, habari yako?
Salama.
Ya, unaitwa nani kijana?
Naitwa Tomash.
Unaitwa Tom?
Tom.
Sasa Tom, ningependa kukuuliza maswali kidogo. Je, uko tayari?
Ndio.
Timu yenu umesema inaitwaje?
Da Green Juniors FC.
Da Green Juniors FC. Na hii Da Green Juniors FC, labda wewe umependa kucheza mpira na kuona sana unang'ang'ana sana kucheza huu mpira. Ni kitu gani kinakufanya unang'ang'ana na kupenda kucheza mpira?
Kukuza kipaji changu.
Kukuza kipaji chako. Wewe unajua kukuza kipaji chako wewe? Sawa sawa. Alafu nikuulize, ni kitu gani tena mbali na kukuza kipaji, ni kitu gani tena ambacho kinakufanya wewe unacheza mpira?
Wewe nikiona vilabu vingine wanazawadishwa kwa kuwa wengine wametoa ligi, sasa wanazawadishwa kama mpira, kama jezi pale. Sasa mimi nilikuwa nafurahika sana, ndo napiga mazoezi ili niige wale wengine.
Oh, kwa hiyo ni kama umeona wenzako wakizawadishwa, wakipewa jezi, wakipewa mipira, pia nawe imekutia morali sana ama imekupendeza na imekuvutia unataka kuwa kama wao.
Imenitia morali sana.
Okay. Na okay, katika hizi mazoezi zenu ambazo mnazifanya, ni changamoto gani ambazo mnapitia kama klabu?
Tunapitia kama mpira hatuna, ile tunabambanya bambanya lakini hatuna mpira. Wala na jezi pale, yani jezi nazo hata hatuna, yani kule yani tunataka yani bunge yoyote ama kiongozi yoyote atusaidie, maanake hatuna mpira na hatuna hata jezi.
Oh, hamna jezi. Kwa hiyo huwa mnacheza na hizi nguo hizi tu za kawaida?
Mm.
Oh, asante sana kijana. Basi nikiendelea katika mahojiano, ningependa kuuliza kijana mwingine kuhusu swala hili la klabu yao. Habari yako kijana?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Brian Karisa.
Unaitwa Brian Karisa. Naam, ningependa utuelezee changamoto ambazo mnapitia katika hii klabu yenu. Mnapitia nini hapa katika klabu yenu?
Katika klabu yetu hatuna mpira na hatuna jezi. Sasa napenda kama hawa wabunge wetu watusaidie, kama watatusaidia ni vipi.
Naam. Kwa pamoja nyinyi vijana mungependa kusaidiwaje katika hii klabu yenu? Mungependa mtengenezewe nini ndo ili muimarike zaidi katika hii klabu yenu?
Mipira, jezi
na ligi.
Na ligi kama under 16 tupate ligi yetu, hata tunacheza, tuonyeshe ushirikiano wetu hapa. Alafu pia na kipenga kwenye klabu yetu nayo tupate.
Naam, basi hao walikuwa vijana wa Da Green Juniors FC. Wametoa changamoto zao ambazo wanapitia katika klabu yao. Changamoto ya kwanza imekuwa jambo la mpira. Wameomba sana serikali na washirika wengine ambao wangependa kununuliwa mipira ili waendeleze kukuza vipaji vyao. Nimepata fursa ya kukutana na wao wakisema ya kwamba wanacheza mipira kwa kukuza vipaji, kwa kuhitaji pia kulipika kwa kupitia talenti zao, ndiposa wanajikakamua katika kufanya juhudi hizi. Basi leo hii nimepatana nao wakiwa katika msitu wakitafuta na kukata magoli kwa ajili ya kurembesha uwanja wao. Hiyo inaonekana ushirikiano wao, inaonyesha kuwa wana umoja, inaonyesha kuwa wanapenda sana mpira. Na pia mimi kama mwanahabari, basi sitaficha picha hizi, nitawachukua ili kwamba serikali ikapate kuona picha zao wakihitaji na kutaka serikali iwe pamoja na wao.
Kuwa mtangazaji wako na mchukua picha na video, FUNNYBOY Classic.